Aliyekuwa mkuu wa kwanza wa jimbo la Kusini KKKT lililopo Dayosisi ya Meru mstaafu Mchungaji Mathias Akio amewaasa wazee kutamka maneno ya baraka katika vinywa vyao na kuacha kunena maneno ya laana ili wapate thawabu mbinguni. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya kuongoza ibada maalum iliyoandaliwa na mchungaji kiongozi usharika wa Samaria na Maroroni, Mchungaji Nathan Makenge amesema kitendo cha mchungaji huyo kuwakusanya wazee ni kizuri na kinapaswa kuigwa na wachungaji wa sharika nyingine, na kuahidi kila atakapokuwa atashuhudia jambo hilo kuwa ni jema na la mfano kuigwa.
Ni jambo ambalo namshukuru Mungu ni jinsi mchungaji kiongozi wa usharika alivyoandaa kuwatunza wazee wa kiume na wazee wa kike, kuwakusanya na kuwaleta kanisani kwa ibada yao wenyewe. Mimi nimefurahi na nimebarikiwa sana katika hili, na nataka kumwombea mchungaji nguvu na baraka za pekee ili asirudi nyuma, asichoke. Lakini na wale wanaohudumiwa kwa jinsi wakumbuke kumshukuru Mungu na kuombea watumishi na kuombea usharika, wabariki usharika wasinung'unike.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa usharika huo wa Samaria, Mchungaji Nathan Makenge amesema jambo hili limefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwani wazee wamepata fursa ya kuonana na kufurahi pamoja, lakini pia kubadilishana mawazo, kwani wengine hawakuwa wameonana kwa zaidi ya miaka 7. Wazee hao kwa furaha wameshukuru uongozi wa usharika kwa kuwakutanisha mahali pamoja na kushiriki ibada ya chakula cha Bwana kwa pamoja.
Ibada njema na takatifu machoni kwa Bwana, kwa sababu hawa wazee ambao umewaona leo ni wazee ambao ndio waliojenga misingi ya jengo la kanisa hili, lakini kutokana na hali ya hewa na umri, magonjwa yanawasumbua, mara nyingi wanakuwa nyumbani na mara nyingi huwa tunawashirikisha majumbani kwao kama wanyonge. Lakini tumeona kwamba tunapoenda kuufunga mwaka huu, basi tushiriki nao chakula cha Bwana hapa madhabahuni kwao, ambapo wao wenyewe ndio msingi wa kanisa hili, basi na wao washiriki na kuiona madhabahu ya Mungu wao ambao ndio walioianzisha, kwa sababu kwanza tumeingia katika jengo jipya.
Mara baada ya ibada hiyo, wazee hao wameshiriki chakula cha mchana kwa pamoja na kupatiwa zawadi mbalimbali kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya mwaka mpya.